المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza najihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya swala zima la taqwa Allah, ucha Mungu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na muogope siku ambayo kwamba mutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha mutalipwa kila mtu, kila nafsi italipwa kile alichokifanya katika dunia hii. Wa hum la yudhlamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala hizo nafsi ama hawa wanadamu watakuwa hawajadhulumiwa, yani kila mtu atalipwa kwa kiasi, kwa amali aliyoifanya. Ulifanya amali ya khairi, Allah atakulipa khairi. Ulifanya shari, Allah atakulipa shari. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yoyote atakayefanya amali ya khairi mtakwenda kuiona siku utakaporudi kwa Allah, na yoyote ambaye kwamba atakuwa amefanya amali ya khairi utakwenda kuiona siku utakaporudi kwa Mola. Utakachokifanya siku ya malipo utaoneshwa. Wa hum la yudhlamun, wala hiyo siku utakuwa hujadhulumiwa wewe mwanadamu. Wapendwa katika imani, khutba yetu ya leo tutazungumzia ama tutakumbushana kuhusu wakati. Wakati huu ambao kwamba unaona imeingia saa 1, saa 2, saa 3, huu wakati sisi hatutambui kama una thamani kwetu sisi, lakini wakati ni kitu cha thamani sana kwa muumini. Wakati ni kitu cha thamani sana kwa Muislamu. Kwa hivyo mwanadamu au Muislamu ni lazima achunge wakati wake, na wakati ni kitu kikubwa, na ilipokuwa wakati ni kitu kikubwa na kitu cha thamani, ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaenda kusema wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Kwenye sura nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wadhuha wal-laili idha saja. Kwenye sura nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema washamsi wadhuhaha wal-qamari idha talaha. Kwenye sura nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat. Hizi aya hazipungui chini ya 15, zote zinaonesha umuhimu na ukubwa na thamani ya wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuapa haswa kwa kusema wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa usiku unapotanda na mchana unapotokeza, mchana unapong'ara. Allah anasema wal-laili idha yaghsha, anaapa na wakati wa usiku. Wan-nahari idha tajalla, anaapa na wakati wa mchana, mchana unapojitokeza. Wadhuha wal-laili idha saja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na wakati wa mchana vile vile, wakati wa dhuha ule wakati muhimu sana. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoapa na kitu, kile kitu huwa kina thamani kwa mwanadamu, ila mwanadamu mwenyewe tu huwa hajakaa chini kufikiria, mbona hiki kitu kimekwenda Mwenyezi Mungu amekwenda kuapa nacho. Lakini utakapofikiria utaona ni kitu cha thamani sana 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 kwa wewe mwanadamu.
Kwani wakati ndio thamani, ndio rasilimali yetu sisi Waislamu au sisi waumini. Wal asri innal insana lafi khusr, Mola aapa na wakati akisema na apa na wakati wa alasiri, hakika mwanadamu huko katika hasara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa na wakati wa alasiri, kisha anasema hakika mwanadamu yuko katika hasara. Utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mwenyezi Mungu alienda kuapa na wakati wa alasiri. Baada ya kuapa na wakati wa alasiri, hapo mbele akaleta kwa nini ape innal insana lafi khusri, huyu mwanadamu uko katika hasara, Muislamu uko katika hasara, muumini uko katika hasara. Kwa nini uko katika hasara? Hapo nyuma kuna wal asr, kuna wakati Allah ameapa nao. Kwa hivyo mwanadamu utakapocheza na wakati wako, basi utakuwa katika hasara. Mwanadamu utakapodharau wakati wako, basi utakuwa katika hasara. Mwanadamu utakapodharau dini yako kwa sababu hukutumia ule wakati katika yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha uyafanye, ukatumia wakati wako kufanya mambo ya kipuzi, ukatumia wakati wako kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mola, basi innal insana lafi khusr, utakuwa katika hasara utakapokuwa unapoteza wakati wako bure bure. Kwani wakati thamani yake mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupangia sisi katika ibada zetu tunazozifanya, tukapangiwa wakati. Mbona tusambiwe nyinyi swalini tu swala tano, lakini tukapewa swala tano kisha tukaekewa na wakati wa kuzifanya zile ibada. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Nisa anasema hakika ya swala kwa waumini ni faradhi iliyowekewa wakati maalum. Kwa hiyo si kwamba ni faradhi tu utaifanya unapotaka wewe, kitaban mawquta ni faradhi iliyowekewa wakati, alfajiri time fulani, adhuhuri saa fulani, maghrib time fulani. Kwa hiyo ikija ukikaa mpaka magharibi ikitoka ukienda kuswali utakuwa umepoteza wakati, umekwenda kuswali swala nje ya wakati. Hatusemi kwamba swala yako haikubaliwi, lakini utakuwa hukuswali ndani ya wakati, utakuwa wewe umekwenda kufanya unalipa deni. Kwa hivyo swala la kulipa deni na swala la kuswali kwa wakati vitu viwili tofauti. Kwa hivyo wewe ukikaa mpaka wakati wa swala ukitoka, alafu ndio ukumbuke wewe sasa mimi nafanya swali bwana, nilikuwa busy sana na biashara zangu, nilikuwa busy sana na mambo yangu, nilikuwa busy sana na kazi. Kwa hivyo sahihi bwana, ishafika saa 11 sasa swali dhuhuri. Ndio sasa wewe unaenda kuswali dhuhuri. Hapo wewe utakuwa walipa deni. Hapo wewe utakuwa walipa deni. Tena hasara kubwa ni kwamba sisi Waislamu wa siku hizi na kusoma hatutaki. Sisi twajua tu kwa akili zetu. Ikiwa walipa deni ya dhuhuri saa 11 na kama madhehebu yako ni Imam Shafi, ni lazima useme nalipa deni. Ukienda tukiswali, bado hiyo swala haijapita. Lazima useme nawaitu usalli fardha salati dhuhri qadaan, ni deni walipa wewe hii, kwa sababu wakati wake ushapita, wakati ushaenda, sasa wewe ni deni walipa. Kwa hiyo lazima wewe mwanadamu mu'min ukae katika wakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupangia swala ina wakati wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaenda kutupangia ya kwamba ibada ya swala ina wakati, si wakati unaotaka wewe, ni wakati aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa kuna ibada ya zaka, wa atu haqqahu yawma hasadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wa atu haqqahu yawma hasadihi, mutoe zaka zile wakati mnapovuna yale matunda, wakati mnapovuna basi mutoe zaka.
Kwa hivyo matunda hayatolewi tu wakati wote, wenda kununua matunda toa zaka. Ni wewe ni mkulima, umepanda, ukavuna, ukatoa zaka. Wewe ni mfanyabiashara, ikafika mwaka mali yako utatoa zaka. Yale mali yako ya zaka si wakati wote umejirupukia tu leo bana mimi nataka kutoa zaka. Lazima ujue hii 200,000 zangu zimefikiwa na mwaka. Katika 200,000 nafaa nitoe ngapi katika kisharia Kiislamu? Ndio utoe zaka. Kama sikosei, katika 100,000 nafaa utoe 2500, ama katika 100,000 unafaa utoe fungu la tatu. Kama sikosei 2500 ama 25,000, 25,000 itakuwa nyingi. Ni 2500 katika 100,000. Sasa zile 200,000 zikiwa zimekaa mwaka mzima ndio uzitole zaka. Usio leo bana mimi na kwenye akaunti yangu na milioni 1 nitakutoa zaka. Lazima zifikiwe na hauli mwaka, zifikiwe na mwaka. Na biashara ya matunda utapanda ukivuna tu. Haya matunda acha niyaeke yafike mwaka toe zaka. Yataharibika sasa. Unapanda ukivuna tu unatoa hili fungu la zaka, unatoa zaka yake. Kwa hiyo kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekipanga kwa wakati. Ulipopangiwa swala wakati, ukapangiwa zaka wakati, tukapangiwa ibada ya haji, alhajju ashhurun ma'lumat. Huwezi tu bana mimi leo nimepata, nimeangukia bana. Kuna hii mchezo wenu mnacheza inaitwaje? Jackpot. Kuna vijana siku hizi hata hawataki kufanya kazi, wao ni kubeti tu. Kuna ingine inaitwa jackpot. Jackpot hapa hamna unakula kama laki. Sasa umeangukia jackpot, wewe umeona umepiga milioni 2, mimi ndio hiji. Wa hiji nini shehe, bado ina wakati wake maalum ibada ya haji. Bwana mimi nina morali leo, nataka kufunga Ramadhani, wewe Ramadhani inakuja labda naweza kufa, kwa hivyo wacha nipige mwezi mzima. Wakati wake bado. Ni lazima ifike wakati wa Ramadhani. Wewe umeamka siku ya Ijumaa tu bana, ghafla ghafla leo bana nina morali wa kufunga, basi mimi nafunga sunna leo Ijumaa. Haikupangwa watu wafunge sunna siku ya Ijumaa. Na ni madhambi zoa kufunga siku ya Ijumaa. Laala iwe ni saumu imeshikana. Ayyamul bidhi imeanza jana Alhamisi, leo Ijumaa, kesho Jumamosi, sawa. Lakini usiamke tu wewe mwenyewe mwenyewe bana, leo nina nashati ya kufunga, basi nafunga sunna siku ya Ijumaa. Mwanzo leo siku kubwa leo, nzuri sana kufunga. Hufungi siku ya Ijumaa bila sababu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupangia ibada zetu kuwa zinaenda na wakati. Yote ni kuonesha kwamba wakati ni kitu muhimu kwa mwanadamu. Kwa hiyo wewe pia biashara yako lazima uipangie wakati. Wewe pia mambo yako lazima uyapangie wakati. Ujue mimi wakati fulani mpaka wakati fulani nitafanya kitu fulani. Wakati fulani mpaka wakati fulani, kuna hapa lazima ikifika saa 6:30 mimi nifunge kwa sababu msikiti uko mbali, niweze kuwahi jamaa. Ni wangapi wanafanya hivi? Ya kwamba mimi nataka nifunge duka nikaswali? Hakuna. Ni wachache sana. Labda kule kwetu Isili kule. Ukienda kule Isili patikana tano watu funga maduka na watu wataka kununua, mimi naenda kuswali kwanza, nataka niwahi jamaa. Lakini pia hauko Isili pia ni wachache pia, sio hivi. Wengi wameweka miswala kwenye maduka yao. Msikiti uko pale pale, lakini anaswali dukani. Kwa nini? Kwa sababu hana wakati wa kuswali. Wakati wake umepelekea yeye wa kufanya biashara tu. Hapa nikienda kuswali mimi huenda kaja mtu ataka kununua nikakosa kumuuzia. Kwa afadhali swali hapa hapa. Lakini anasahau ya kwamba kuna kuadhiniwa tu. Ile kumeadhiniwa wewe wauza ni haramu kile unachokiuza. Allahu akbar, Allahu akbar. Ukisikia wewe ni ufunge duka, uitikie mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utaendelea kukaa na kuuza wewe unachokiuza pale ni haramu. Wa idha qadaytumus salata fantashiru fil ardi. Baada ya kuswali rudi, fungua duka lako, endelea na biashara. Lakini kwa kuwa hatujui thamani ya wakati, tumepanga wakati wote wa biashara, tumepanga wakati wote sisi wa kutafuta dunia. Ndio Hasan al-Basri akasema, adraktu aqwaman kanu ala awqatihim ashaddu minkum ala darahimikum wa dananirikum. Asema niliwapata watu Kanu ala awqatihim ashaddu minkum. Hasan Basri anasema nilikwenda kukutana na watu ambayo kwamba wakithamini sana wakati, wakichunga sana wakati kuliko nyinyi watu wa sasa mnavyochunga mali yenu na biashara zenu na dhahabu zenu na pesa zenu. Hasan Basri miaka hiyo, si sisi sasa, wakati wake huko akiwaambia watu wake ya kwamba bwana, kulipita zama watu wakithamini sana wakati kuliko nyinyi mnavyothamini pesa, kuliko nyinyi mnavyothamini biashara, kuliko nyinyi mnavyothamini maendeleo yenu ya kidunia. Hao watu miaka 200 nyuma wanaambia maneno haya, sisi takatuambiwa nini? Kwa hiyo wakati ni thamani kwa mwanadamu, hasatan akitumia anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati ndio wewe mwanadamu, wewe ni wakati. Wewe mwanadamu ni wakati haswa. Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thanau. Ale mapigo ya moyo, mmoja katika wanazuoni wakubwa asema yale mapigo ya moyo wa mwanadamu qailatun lahu, yanamwambia yule mwanadamu innal hayata, hakika ya uhai, daqaiqun wa thanau, uhai wako nao ni dakika tu na sekunde. Kwa hivyo kila sekunde ikipotea katika uhai wako ni umri wako umepotea. Kila dakika zikikatika katika umri wako ni umri wako umeisha. Kila masaa yakikatika katika umri wako ndio wewe unaipatia mgongo dunia na unaikurubia kaburi. Kwa hiyo wewe kama Muislamu, kama mwanadamu, kama muumini, lazima ujifikirie huu wakati unaopotea, kesho nitakwenda kuulizwa. La tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an umrihi fima afnahu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema katika hadithi yake, haitaondoka step ya mtu siku ya Kiyama, hutaondosha step wewe mpaka uulizwe umri wako namna ulivyoumaliza. Umri wako namna ulivyoumaliza. Uliumaliza vipi umri wako? Uliutumia vipi umri wako? Umri wako ni dakika, umri wako ni saa, umri wako ni siku, umri wako ni wiki, umri wako ni mwezi, umri wako ni mwaka. Ulizitumia vipi hizi? Kwa hiyo hutaondosha mguu mpaka ulizwe haya hili swali, ulivyotumia umri wako. Wa an malihi fima iktasabahu wa fima anfaqahu. Utaulizwa mali yako wewe. Leo mashallah uko na pesa nyingi, pesa hizi ulizipata vipi? Lazima utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapatikana ulizipata kwa njia ya halali, sawa. Ulizitumia vipi? Ulizipata kwa njia halali, ulizitumia vipi? Ulikuwa unatoa sadaka? Ulikuwa unasaidia maskini? Ulikuwa wewe ni mnyenyekevu kwa Waislamu, ama ndio ulipokuwa na mali ulikuwa jeuri kwa Waislamu? Haya maswali kila Muislamu ataulizwa. Hata wewe ambaye kwamba huna mali, hiyo shilingi 100 yako ulitoa sadaka? Hiyo shilingi 100 yako ulitolea sadaka? Huo mshahara wako unaopata kwa mwezi 20,000, uliwahi kujipanga kwamba hapa kuna kifungu cha sadaka lazima nikitoe? Utaulizwa. Kwa hiyo wewe kama mzazi ama kama mlezi ama kama baba, ile mali yako ya shilingi 10,000 unaopata mshahara, lazima pia uitolee sadaka kama huwezi kufikia kwenye zaka. Na sadaka ambayo kwamba wewe ustadhi atakutia shida sasa. Tutoe sadaka shilingi yenyewe shilingi 10,000, nikilipa nyumba shilingi 2,500 ya mabati na baki 7,500, sijalipa shule, sijakula. Uislamu ni kitu, ni dini nyingine nyepesi sana. Tumesema inna dina yusrun wala yaghliba hadha din wala yushadda hadha din illa ghalabahu. Hii dini ni nyepesi, na kila ambaye kwamba atafanya uzito, ataleta mikakati, ataleta Kujifanya yeye, basi dini itakushinda. Dini ni nyepesi. Hizo pesa zako 10,000 na una family wewe, kila unaponunua mfuko wangu wa sima, tia nia na wapatia familia yangu sadaka, na utaandikiwa sadaka na utapata thawabu. Ile family ni jukumu yako wewe kuwalisha, lakini unaitoa kwa nia gani? Ule mke wako ukimpatia shilingi 100, bwana mke wangu nakupatia 100 hii sadaka, umepata, umefaulu, na ndio sadaka bora hiyo. Sio lazima uende ukatoe nje. Kama unao cha kutoa nje peana. Kama unao moyo kwamba Mwenyezi Mungu hakai na deni, Mwenyezi Mungu hataki deni ya mtu cha. Unaumia ukamwona Muislamu ana shida akakuomba ukampa 100, utapata 1000. Maana 1 kwa 10. Umetoa 500 utapata. Lakini nyoyo hizo tunazo, hizo galbi za kutoa ya kwamba acha nimpe huyu mimi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniongezea. Kwa hiyo wewe pia unafaa uchunge katika kutoa sadaka yako, ujue hii ndicho ninachokipata. Kwa hivyo sadaka yangu mimi napatia watoto wangu. Sadaka yako apatie watoto wako. Mtoto wako ukimpa shilingi 10, nenda kanunue peremende, mtoto akafurahi, sadaka hilo utaandikiwa thawabu. Ule mtoto huna hata shilingi, ukae tu zungumze na yeye maneno mazuri, mtoto wako afurahi, ni thawabu. Ule bibi yako huna chochote cha kumpa, kumfurahisha pale kwenye kile chumba cha private, ni thawabu. Ni sadaka zote hizo. Kwa hiyo Muislamu anatakikana awe ni mwenye kuchunga wakati, kwa sababu wakati ndio wewe. Wewe hivi mwanadamu unavyojiona wewe ni wakati. Kwa hivyo lazima uchunge wakati wako, utautumia vipi. Ndio maana kila siku Hasan Basri anasema siku inapoingia kwa mwanadamu, ile siku inazungumza. Inasemaje? Ana yaumuka jadid wa fi amalika shahid faghtanim minni fa inni la a'ud ila yawm alwa'id. Pale asubuhi unapoamka wewe, ikiwa umeshaswali fajri, ile siku inakwambia ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ana yaumuka jadid. Ama riwaya nyingine wanasema ana khalquka, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya, yani ni siku mpya ndio umeipata. Wa fi amalika shahid, lakini wewe mwanadamu kila unachokifanya ujue mimi ni shahidi na kuangalia ile siku nakwambia. Wa fi amalika shahid, unalolifanya mimi nakuangalia, siku ya kiyama nitakwenda kutokea ushahidi. Faqtanim minni, basi ile siku inakwambia faqtanim minni, nipatilize mimi kwa kufanya khairi, kwa kufanya mazuri, kwa kufanya ibada, kwa kuishi na watu vizuri, kwa kuwa na akhlaki mzuri, kutangamana na wafanyikazi wako vizuri, mfanyikazi kuishi na bosi wako vizuri, mama kuishi na baba vizuri, baba kuishi na mama vizuri, watoto nyumbani kuishi vizuri. Hiyo ndio ibada. Huo ndio Uislamu. Usijiweke wewe ni mtu wa kuswali sana alafu huna time hata kuzungumza na mke wako. Usijiweke wewe ni mtu wa kuwa wewe ibada sana, huna time ya kuzungumza na watoto wako. Lazima mtoto wako, mke wako, familia yako wapate wakati kwako. Huo ndio Uislamu. Lazima jirani zako wakupate pia wewe ute story na jirani, awe Muislamu awe si Muislamu, jirani yako lazima umpe haki yake, uishi na yeye vizuri, uzungumze na yeye vizuri, umwamkie umeamka vizuri leo, umeamkaje, umelalaje. Huo ndio Uislamu. Kwa hiyo faqtanim minni, ule siku ya kwambia faqtanim minni fa inni la a'ud, nipatilize mimi hii siku, kwa sababu mimi sitorudi tena ila yaumil wa'idi, mpaka siku ya maagano ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka siku ya Kiyama. Ikifika siku ya Kiyama ndio utaiona hii siku yako ya leo ilivyopita. Kuna wengine hata hawajui jana yao ilipita vipi, lakini siku ya Kiyama utaiona jana yako ilipita vipi, kwa sababu kila kitu kimehifadhiwa, kila kitu kimeandikwa, hakuna kitu kitapotea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakalolifanya Mwenyezi Mungu anakuandikia. Subhanallah. Utakalolifanya, kuna malaika wawili, Raqibu na Atid, malaika wanaandika. Kuna malaika upande wa kulia, kuna malaika upande wa kushoto. Unapofanya jema unaandikiwa, unapofanya baya unaandikiwa. Unapofanya sadaka Pale pale unaandikiwa tu, hakuna hata kufikiria. Malaika atafikiria, anaandika. Unapofanya baya, malaika haandiki. Hapo na karibu almost masaa 6 ndio kisha kuandikia. Kila kita kuandika malaika right anamshika, atulia bwana, ngoja utakatubia. Kila kita kuandika subiri bwana, huyu huenda akafanya tauba, akaleta tauba. Ikipita masaa 6 na hukuleta tauba, ndio utaandikiwa. Tena utaandikiwa tu lile lile madhambi moja ulilofanya. Ile madhambi moja haiongezeki wala pungui, itaandikwa ile ile. Lakini ukifanya thawabu inaandikwa 10 na kuendelea. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa atbi' sayyi'ati alhasana tamhuha, unapofanya madhambi fuatisha jambo zuri ufute yale madhambi. Ndugu zangu katika Uislamu, wakati ni kitu cha thamani sana Muislamu utakapokichunga. Wakati ndio maisha yako, wakati ndio umri wako, na umri ndio utakwenda kuulizwa kesho na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.